Jino kwa jino, panga kwa panga, kofi kwa kofi, jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho. Mpendwa katika Bwana, siku ya leo ni siku ya 7 kati ya siku 26 ambazo tunajenga daraja kutoka katika Agano la Kale kuja katika Agano Jipya. Daraja yetu akiwa ni Kristo mwenyewe kwa kutumia mafundisho, ishara, ajabu na maisha yote ya Kristo aliyoyaishi, jinsi ambavyo yalireflect kushuhudia namna ambavyo Kristo alikuwepo toka zamani na namna ambavyo katika upya jambo linafanyika. Sasa ikiwa ni siku ya leo, tunakwenda kuangalia kwa habari ya kuwaombea wanaotuudhi, kuwaombea adui zetu, kuwaombea wachawi, kuwaombea waganga, kuwaombea wanaotukera mioyo yetu. Mpendwa katika Bwana, kitabu chetu cha siku ya leo ni kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 38 mpaka ule wa 48. Mpendwa katika Bwana, Yesu anasema kwamba ule mstari wa 38, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Tumesikia wapi? Imenenwa wapi? Katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi, Agano la Kale, ule mlango wa 24 kuanzia ule mstari wa 17 mpaka wa 20, anasema kwamba na mtu ampigae mtu hata akafa lazima atauawa. Manake ukiua utauawa. 18, na atakayempiga mnyama hata akafa atalipa uhai kwa uhai, atalipa uhai juu ya uhai. Kwa hiyo uhai kwa uhai. 19, na mtu akimtia mwenzake kilema na vile vile kama alivyofanya naye atafanyiwa vivyo. Ukimtia mwenzako kilema cha jicho utatiwa kilema cha jicho. Ukimtia kilema cha mkono utatiwa nawe kilema cha mkono. Ukimtia kilema cha mguu utamtia ulemavu wa mguu. Hemu ashumu ingekuwa ni kwa sasa hivi. Ukimgonga mtu na gari akipata kilema nawe utatiwa hicho kilema. Ukifanya jambo lote, hiyo ni sheria inasema hivyo. 20 anasema hivi, jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino, vile vile kama alivyomtia mtu kilema naye atalipwa vivyo. Mpendwa katika Bwana, tazama sheria inavyosema: jino kwa jino, jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho. Kama mtu atakavyomtia mwenzake kilema naye atatiwa kilema hivyo hivyo. Kwa hivyo ukikata mtu mkono utakatwa mkono. Ukifanya jambo lote kumletea mtu ulemavu nawe utatia ulemavu. Hiyo ni sheria inavyosema. Je, Kristo yeye anasemaje? Anasema sasa kwenye Mathayo 5 mstari wa 38, mmesikia kwamba imeandikwa kama hivi kwenye Mambo ya Lawi, lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 21 imeandikwa hivyo hivyo. Sasa siku ya leo Kristo anataka atufundishe nini? Kristo anataka aseme nini kupitia Mathayo 5 mstari wa 38 mpaka huu wa 40, ambapo 38 anasema mmesikia kwamba imenenwa kwenye Walawi na Kutoka 21, kwenye Walawi 24 kwamba jicho kwa jicho, jeraha kwa jeraha, jino kwa jino, na mtu akimtia mwenzake jeraha imempasa jeraha. Hiyo ni sheria inasema. Sasa Kristo anataka atuambie nini? 39, lakini mimi ninawaambia, Kristo huyo, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Anasema lakini mimi nawaambia, Kristo Yesu anatuambia tusishindane na mtu mwovu, tusishindane na mtu mwovu, bali mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na wa kulia. Kanuni mpya, mfumo mpya anatupatia. Mwanzo, kofi kwa kofi, panga kwa panga, jino kwa jino. Lakini sasa usishindane na mtu mwovu, bali kwa nini? Anza kuzalisha kitu kipya. Tuendelee, anasema hivi, mgeuzie na la pili. 40, na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Mtu akitaka kuchukua kanzu yako mwachie na joho pia. Amina. Akitaka kushtaki akachukua kanzu yako mpatie na joho pia. 41, na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Mtu atakaye kulazimisha kwenda maili moja nenda naye mbili, ili uweze kumpatia zaidi ya hicho kitu. Anamaanisha nini Kristo? Tunaenda kujifunza maana ya Kristo anafundisha nini. Anasema hivi, akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo, usimgeuzie kisogo, kampe. Atakaye kuomba mpe, atakaye kutaka kukopa mkopeshe, wala usimgeuzie kisogo. 43 anasema mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Mmesikia kwamba imenena, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Katika kitabu cha Na Kumbukumbu la Torati ameongea hilo tu, sisi kwa sisi, Israel kwa Israel. Hiyo ni sheria ilikuwa inasema wasioe wala wasioane na watu wa nje, wasioe wala wasioane na Wayebusi na Wahivi na Wagirgashi na wale watu wote ambao watakuta nchi ya Kanaani, yale makabila makubwa saba na wengine madogo madogo, wasichangamane nao. Lakini Yesu anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa hivyo, that's the law, hiyo ni sheria ilikuwa inasema hivyo katika Israel. 44 anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kristo Yesu anatuambia tuwapende adui zetu, tuwaombee wanaotuudhi, tuwapende wachawi, tuwapende wevi, tuwapende wanaotukorofisha, tuwapende wanaotukwaza, tuwapende wanaotukathirisha, alafu tuwaombee hao wanaotuudhi, hao wanaotufanyia hivyo vitu vyote, tuwaombee. Tuwaombee nini kwa Mungu? Tuwafanyie nini kwa Mungu? Katika Agano la Kale kilikuwa ni nini? Amina. Ukisoma Zaburi za Daudi, ukisoma vitabu vile vya Daudi, Daudi si mara moja si mara mbili. Ukisoma Zaburi ya 103, ukisoma Zaburi ya 106, anaongea kwamba adu Bwana wakasirikia adui yangu, kawapige, kawaharibu, kawabadilishi, kawafanyie, kawaoneshe mauti, kaonyeshe nini, geuza mauti iende kwao, fanya hichi kitu kiende kwao. Anazungumza hivyo Daudi katika hizo Zaburi. Mpendwa katika Bwana, lakini Kristo Yesu anakuja kuleta uzima. Kristo Yesu haji kuleta mauti, anakuja kuleta uzima. Ndio maana anasema tuwapende adui zetu, halafu tuwaombee wanaotuudhi. 45 anasemaje? Anasema hivi, ili mpate. Mpendwa katika Bwana, kuna kusudi gani la kuwaombea adui zetu? Kuna kusudi gani la kuwapenda adui zetu? Kuna kusudi gani la kuwaombea wanaotuudhi? 45 anasema ili kusudi la kuomba, kusudi la kuombea wanaotuudhi, kusudi la kuwapenda adui zetu, kuwapenda wachawi, kuwapenda wevi, kuwapenda hawa watu, ni kusudi gani? Ni ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake wema, wovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mpendwa, kumbe ili kuwapenda adui zetu ni kulitimiza kusudi la Mungu ambalo lilimfanya Kristo Yesu aje humu duniani, aweze kushuka kuja kutupenda. Kumbuka, alitupenda tukiwa wenye dhambi, alitupenda tukiwa wachafu, nasi tulikuwa wevi, nasi tulikuwa waganga, nasi tulikuwa wachokozi, nasi tulikuwa waasherati, nasi tulikuwa wenye hadaa, nasi tulikuwa wenye matusi, wenye faraka, tulikuwa tukiwapiga watu, tulikuwa tukiwatukana watu, tulikuwa tukiwadhurumu watu, tulikuwa tukiwaibia watu, tulikuwa hivyo hivyo. Hivyo anasema ili tupate kuwa wana wa Baba yetu, ili tuweze kuwa na mfanano wa kiungu, ili tuweze kuwa na mfanano wa Mungu, lazima tuwapende adui, kwa sababu Mungu alitupenda tukiwa tumemkwaza, alitupenda tukiwa tuko ni wachafu, alitupenda tukiwa tumetoka kwenye uwepo, alitupenda tukiwa tumemtukana, alitupenda tukiwa tumeondoka kwenye uwepo wake. Akafanya hivyo ili tuweze kufanana naye. Yatupasa na sisi kuturn back, kuweza kuelewa kwamba sisi na sisi kwa kuwa tumekuwa wana wa Mungu, kwa kuwa tumekuwa wana wa Mungu, hivyo yatupasa kuwapenda adui zetu na tuwaombee wanaotuudhi, tuwaombee wachawi wageuke, tuwaombee wevi wageuke, tuwaombee hao watu, Mungu awapatie neema wawe kama sisi tena, waache ule uchawi, maana nasi tulikuwa wachawi zamani, nasi tulikuwa wazinzi zamani, nasi tulikuwa wenye hadaa zamani, nasi tulikuwa watukanaji zamani, nasi tulikuwa hayo. Tuyaweke hayo yote mbali, alafu tuanze kuwaombea wale watu katika rehema. Tukiwapenda ndipo tutawaombea, wala hatuwezi kutamka tena mauti kama zilivyokuwa zikitamkwa na kina Daudi. Hapana, bali tunatakiwa tuanze maombi mapya, mfumo mpya wa namna ya kuweza kufesi hawa watu, kuwaweka karibu na sisi huku tukiwaombea. Ndio maana Kristo Yesu alikula na watoza ushuru, alikula na wale wote wanyang'anyi, alikaa nao kwa nini? Ili kuweza kuwavuta waje kwake. Tunakumbuka alipofika nyumbani kwa Alfayo ambao ni Mathayo, Matthew Alfayo ambao alikuwa ni Lawi wa Alfayo. Alipofika kwa Mathayo, kitu kilichotokea ni nini? Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru, lakini alipomkaribisha akawafanya watoza ushuru wengine waje wasikilize neno la uzima. Ni mfumo mpya kabisa. Katika Agano la Kale lilikuwa ni kosa, katika Kumbukumbu la Torati 7 ni kosa kumkaribisha Mgirgashi, kumkaribisha Muhivi, kumkaribisha Muhiti, Myebusi karibu na wewe, apate hata uzao, apate hata chakula na wewe, ilikuwa ni marufuku, kwa sababu utaitumikia miungu. Lakini kwa sababu sasa tumeingia katika neema ya Kristo, katika inayotufundisha sisi kukataa ubaya na mambo yote ya kidunia, tamaa zote ya kidunia, hivyo tunatakiwa tuwaombee, tuwakaribishe adui zetu na tuwapende, alafu tuwaombee.
Kila mtu hapa anayemjua Yesu alitoka kwenye uchafu, alitoka kwenye uchawi, alitoka kwenye uzinzi, alitoka kwenye mambo ya hadaa na mambo yasiyofaa. Alikuwa ni kwazo kwa watu. Lakini kwa maombi ya watakatifu wanaoomba yakakufanya uweze kurudi katika utukufu. Kristo Yesu akakuleta katika utukufu. Anasema hivi, mstari wa 46. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Nini cha ziada mnachopata? Mnafaidika na nini? Hakuna kinachoongezeka. When you love, tayari unampenda unayempenda, hakuna kinachoongezeka. Hakuna kusudi la Mungu hapo. Hakuna kukitafuta kilichopotea hapo. Hata watoza ushuru, hata hao wachawi wanawapenda watu wao. Hata hao wenye hadaa wanawapenda, hata wevi wanawapenda watoto wao. Ndio maana wanaiba wakalisha watoto wao huko. Nao hawafanyi hayo hayo. Je, hao nao hawafanyi hayo hayo? Anasema mstari wa 46, 47. Je, mkiwamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Mpendwa, anasema je, tukiwamkia ndugu zetu tu tunapata thawabu gani? Tunapata faida gani? Hakuna kitu. Mwanzo wakati naanza tu kupata neema, nataka nishuhudie jambo hili. Nilikuwa sitaki kumwamkia Muislamu yoyote. Nikaja nikagundua ninafanya makosa makubwa sana. Nikagundua nitawezaje kumshuhudia mtu? Nitawezaje kumwambia mtu habari za Kristo? Nitawezaje kumwambia mtu habari za ufalme wa mbinguni kama siwezi kumwamkia Muislamu? Kwa kuna namwamkia na mchangamkia. Safi, habari ya asubuhi, umeamkaje? Vizuri sana. Anabaki anashangaa, huyu mtu, mbona mtu huyu ni mtu mzuri sana? Vipi? Mbona una furaha sana? Neema ya Kristo iliyopo ndani yangu. Mtu anageuka na kumfuata Kristo, sio mmoja, sio wawili. Watu wachawi huko wanakuona unafanya vitu, unawapatia vyakula, unawapatia, anasema hivi, mpatie hivyo vitu uone kama hautampalia kaa la moto kichwani pake. Atabaki anahangaika, huyu mtu yuko namna gani? Huyu mtu namna gani? Mwisho wa siku anakuja anauliza ile neema kwako. Anakuja anauliza ule utukufu kwako. Anakuja anauliza kile kibali kwako. Mwisho wa siku anageuka na kumfuata Mungu. Ndilo kusudi la Yesu Kristo. Ndio fundisho la Yesu Kristo mahali hapa, kwa habari ya kuwapenda adui zetu, kuwapenda adui zetu na kuwaombea wanaotuudhi, ili Mungu awabadilishe na kuwavuta wawe kama sisi. Kumbuka nasi tulikuwa hivyo hivyo, usije ukasahau hilo neno. Nawe ulikuwa hivyo hivyo, useme nini usiseme nini, ulikuwa hivyo. Hakuna aliyemwita Mungu hapa. Mungu alitupenda tukiwa wenye dhambi. Alipotuchungulia duniani Mungu aone kama tunamtafuta, wote tulikuwa tumepotoka, hakuna hata mmoja aliyekuwa akitenda wema. Zaburi ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 3 kule anazungumza jambo hilo. Lakini pia ukisoma Warumi 3 anasema jambo hilo Paulo. Mpendwa katika 8 anasema hivi, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa kufanya nini? Kwa kuwapenda adui zetu na kwa kuwaombea adui zetu tunakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Tunakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, kwa sababu Mungu ndicho alichotufanyia sisi. Alitupenda tukiwa wenye dhambi, alitupenda tukiwa tuna uadui naye, alitupenda tukiwa ni watukanaji, alitupenda tukiwa tuna ukorofi na mambo mengine mabaya, akatupenda Mungu. Mpendwa katika Bwana, ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea mpaka mstari wa 3 pale anasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yote ya mapenzi, ukiwako ushirika wote wa Roho, ikiwako huruma yote na rehema. Yote hayo anazungumza ni habari ya Kristo na nguvu ya Kristo. 2, anasema ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa kunyenyekea, kila mtu amuhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. 4, na kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5 na mwisho, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. Ndiyo kusudi, ndiyo upendo uliokuwepo ndani ya Kristo. Kuto kujiangalia nafsi yake, bali aliangalia nafsi zetu sisi. Kuto kuangalia nafsi ya mchawi, bali angalia, kuto kuangalia nafsi yako wewe, bali angalia nafsi ya yule mchawi. Kwa nini mchawi? Muombee abadilike, muombee amjue Kristo. Sio kumuua, sio kwenda kumwangamiza, bali ni kumtengeneza. Ndio Kristo alichokuja kuleta, kuleta uzima tena, kisha tuwe nao tele. Yohana 10:10.
Mwivi haji kuiba tu, bali huja kuvunja na kuua na kuharibu. Lakini mimi nilikuja ili nilete uzima, sikuja kuvunja, sikuja kuharibu, sikuja kuua, bali nilikuja kuleta uzima. Huyo ni Kristo Yesu mpendwa. Tuwe na nia hiyo hiyo, mstari wa 5, kama ilivyokuwepo ndani ya Kristo. Tuwe na huruma, tuwe na vitu vyote. Ndio Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka kutupatia hivyo vitu vyote. Hekima, huruma, upole, kuwajali wengine, mambo yote hayo tuweze kukaa nayo sisi. Kumbuka kitu cha msingi mpendwa katika Bwana, nasi tulikuwa vivyo hivyo. Kwa tumpinge shetani katika imani thabiti, katika imani ya kweli, katika maana ya Kristo. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 9 anasema kwamba nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale ambayo wewe uliteswa awali, ambayo wewe ulikuwa mchawi zamani, ambayo wewe ulikuwa mzinzi zamani, ambayo wewe ulikuwa mkorofi zamani, ambayo ulikuwa mchonganishi zamani, ambayo ulikuwa mwenye hadaa zamani, ambayo ulikuwa mharibifu, ulikuwa muuaji zamani, ulikuwa unafanya uovu zamani, yale yale mateso yanatimizwa kwa ndugu zetu walioko duniani. Kwa hivyo tumpinge shetani, tuwaombee hawa watu watumishi, tuwaombee hawa watu, tukae katika kuombea asubuhi, mchana na jioni. Sema neno juu yao, Mungu awabadilishe. Sema neno juu yao, Mungu aonekanie. Huko ndiko kuwaombea na kuwapenda adui zetu. Hatutafanya ziada jingine. Kama tukienda tunaenda kama kanisani, tunapendana sisi, tunakienda ukaa wapi tunapendana sisi, na bado hata humo tunachukiana bado. Ombea adui yako, mpende adui yako, muombee anayekuudhi, mwambie Mungu mbadilishe, akapate kukaa katika utumishi, akapate kukaa katika neema, aweze kujua uzuri ambao naujua mimi, aweze kujua furaha ambayo naijua mimi, aweze kujua kweli ambayo naijua mimi. Pendwa katika Bwana, natumaini somo hili limekuwa ni la baraka kwako, na kama ni la baraka kwako, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na watu wengine ili waweze kujifunza kwa habari ya mafundisho haya ya Kristo, hili daraja la kuombea adui zetu kutoka katika Agano la Kale jinsi ilivyokuwa na katika Agano Jipya Kristo anafundisha nini? Maana anasema imeandikwa, lakini nawaambia imeandikwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio, kilema kwa kilema, lakini nawaambia badilisha, si hivyo bali Mungu yeye ananyeshea mvua wema na waovu, ananyeshea mvua wema na waovu. Pendwa katika Bwana, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Nikutakia siku njema. Shalom, shalom.